Niseme asante kwako wewe na kila mtu ambaye kila mara tunakuwa pamoja hapa Double Updates. Mimi matumaini yangu ni kwamba unaendelea vizuri popote pale ulipo. Nisikize, Ruto atoke hapa Kenya, yaani amepata mwaliko Marekani, aingie Marekani apate Trump, watu waongee, waelewane. Siku hizi Marekani unajua hawadeal na NGOs. Ah, hapana, wamekataa. In fact wao wanataka kudeal na serikali moja kwa moja. Akubaliane na Ruto kwa sababu sasa Ruto anakuwa miongoni mwa marais ambao nchi zao, umenielewa? Nchi zao bwana zitapokea misaada au msaada wa fedha fulani. Wameelewana nini, Ruto amesign kila kitu, makubaliano vizuri nini, alafu Ruto arudi Kenya, Afu kuna watu wanasema jamani, hii inabidi tui challenge, hatuwezi tukakubali. Wameenda kotini wakasema isimamishwe hiyo. Why? Hatuelewi hii fedha imekujaje, wananchi hawajahusishwa, hatumwamini Ruto, vitu haviko wazi. Sawa? Koti iseme jamani, isimamishwe fedha ambayo Ruto ametoka hapa, amealikwa, ameenda Marekani, isimamishwe. Sio Ruto huyu ambaye tuko naye. Yaani hii hata Supreme Court iseme haiwezekani. Hii Ruto anakuja nayo. So hapa kuna whistleblower amelipua mambo hapa. Umenipata? Ametuibia nini? Ametuibia siri, kitu ambacho kinaendelea. Nina mengi sana ya kukufahamisha mtazamaji wangu, nachokuomba ni baki na mimi mwanzo mwisho. Lakini kabla sijaendelea, mimi nakuomba ulike the video. Wewe mgeni ambaye tunapatana for the first time, kindly subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Wale wa kushare tupatane mwisho wa video, lakini usisahau kulike tafadhali. Sasa kabla sijaendelea, nina taarifa hapa ambayo naomba Team Double Updates iwafikie taarifa hii hapa, na mtu yeyote ambaye pia anatamani kuungana na sisi anaweza akaiona, lakini kwa wale ambao tayari walikuwa wameshaiona taarifa hii, you can just skip. Tukutane mbele, alafu niendelee kukuletea mengi ambayo yanajiri kuhusu deal hii ya Marekani na Kenya. Sasa itazame, alafu ndo tuendelee. Okay, kwanza kabisa nitakuwa nimefanya makosa kubwa kama sitasema asante kwa Team Double Updates na wote tu ambao bado tunaendelea kushirikiana, kushikana mikono, kujinyima, kuchanga kidogo kidogo ili dada Ayuma hapa apate usaidizi. So Ayuma anaomba tumsaidie sisi Team Double Updates, na itakuwa vizuri wewe ambaye unapatana na story hii hapa kwa mara ya kwanza au tunapatana kwa mara ya kwanza uelewe story yake, ndo hata wewe mwenyewe ukiamua kusaidia unajua unasaidia nani na ana shida gani na mambo kama hayo. Ayuma anatoka huko Kakamega, so alinitafuta miezi 4 iliyopita na ndo wakati alikuwa anajifungua. So akanielezea kwa ufupi story yake, akaniambia mimi naitwa Ayuma, nina ulemavu hapa, sio mtu ambaye anaweza nikatembea. Kama unavyoona hapa mtazamaji wangu, nilikuwa na mume ambaye ndo baba mtoto wake, waliachana wakati anaenda kujifungua and bado hawakuwa na nyumba, so walienda kupangisha. And walipata nyumba ya 1500, double room ya 1500. So pale ndo analala nyuma, inakuwa mbele inakuwa ni kama kiosk. So kwa wakati huo, kwa sababu yule jamaa wake tayari walikuwa washaachana, ikawa stress ni nyingi, anaenda kujifungua, duka ndo hii hapa, anauza, inabidi atumie kwenye harakati za kwenye kujifungua, unahitaji chakula, mtoto anataka maziwa, mapampas, nguo na vitu hivyo vidogo vidogo. So nikamwambia kwa sasa hivi itakuwa ni vigumu, hiyo miezi 4 iliyopita, kwa sababu tuna bado line up, tunasaidia watoto hapa walemavu na yatima ambao tunawaga tunawasaidia, but nitaangalia story yako December. Amevumilia kiukweli, and hata hiyo kipindi, I mean, kipindi hicho nilimtuma mmoja wetu ambaye anaitwa Mama Magi. So Magi alipoenda, kweli kiukweli tumwambie asante pia Mama Magi kwa sababu amekuwa akisimama naye mpaka dakika hizi hapa, anamnunulia hata mapampas, hizi nguo, anampelekea shopping, amemsitiri naweza nikasema hivyo mpaka sasa hivi, at least amemsaidia saidia. So kwa sasa hivi God is good, alifaulu, alijifungua, and Magi aliporudi juzi akampata akiwa yupo, lakini matatizo ni mengi sana bado, kwa sababu ile nyumba bwana yalipwa, kioski ilianguka.
Tukawa tunajaribu kupiga hesabu sasa, huyu Ayuma tutamsaidiaje? Sio mtu hata unaweza ukamtafutia kazi ukamwambia sasa kuanzia leo nenda ukafanya kazi fulani, hawezi kumove na mtoto mdogo na vitu kama hivyo. So tukafikiria na tukawa tunaongea na Magii, kama tunasema kama tunaweza tukamtafutia stock awe anauza pale kwa duka itakuwa vizuri sana, na tumlipia hata kama ni rent ya kama miezi 12, kwa sababu analipa 1500, inamaanisha miezi 12 tutamlipia 18,000, si ndio? You know, all month yuko vizuri. Then ile stock ya ile duka tukiweka kama ya 20,000 yuko vizuri, na tumuongeze hata na ka shopping 5,000 hivi, awe anajishikilia shikilia. Unajua sasa unaweza ukapigia mtu wa boda akakimbia pale center akakuletea hata vitu vya wholesale, ukaendelea na biashara yako, itakuwa vizuri, kwa sababu nilifikiria kumjengea and I was like, kujenga sasa na mtu hana namna ya kumlisha mtoto, si tutakuwa tumefanya kazi bure. So hata at least biashara hii tukimfanyia, jamani, hapo sasa anaweza akatafuta mwisho wa siku akakuta kitu cha kumlisha mtoto na yeye pale nyumbani akakula na maisha ikaendelea. So mimi nawaomba team Double Up, najua sometimes sio rahisi, but nawaomba popote pale mlipo tufanye challenge ya shilingi 20. Umenipata eh? Challenge ya 20, na 20 hii ndo itatusaidia kupata hii rent ya double room for 12 months. Hiyo itakuwa ni 1500 1500 times 12 ambayo itakuja 18,000. Hiyo the whole year tutakuwa tumemlipia rent. Then tutafute stock ya 20,000. Hapo stock atakuwa nayo vizuri sana, si ndo vitu vidogo vidogo, sukari, majani, chumvi, penseli, watoto wanaenda shule, donuts, mandazi, hivyo vitu vidogo vidogo pale center. Then tumpe na shopping hata kama ni ya 10,000. Hiyo tunajua hakuli stock, anajibuild nayo, and I'm very sure hawezi akajilet down kwa sababu at the end of the day yuko peke yake pale. And it's around 50,000 ambayo tunahitaji kwa sababu inakuja 48, then sasa hapa 50 unaweza ukatuma mtu wa pikipiki ameleta na nini na vitu kama hivyo. So tukiwa na 50,000 Ayuma atakuwa yuko pale, there is no need ya kumtoa hapo. Tuweke tu stock, tulipe nyumba, shopping kidogo, tuwe bwana tumemshikilia sehemu ambapo tutaweza enda. Mimi naamini itawezekana. Okay, asante. Na mimi kawaida yangu waga mimi nashukuru na nasema polepole ndo mwendo. Wote ambao tayari wameshasimama na dada Ayuma, mimi nawashukuru sana. Ndugu zangu ambao wanaweza wakatamani kusimama naye kwa namna moja au nyingine au kwa namna yoyote ile, kama uko Kakamega, uko hizo upande wa Kakamega au Western, niambie tu ni namna gani wewe unaweza ukasaidia, alafu kila kitu kitakaa sehemu ambapo inatakikana. Sasa okay, nitasafiri by the way tarehe 18. Yes, ndo nitasafiri, nitaenda huko tarehe 18. Tufanye what we can do, na itadepend na kitu ambacho tutafanikiwa kupata. So nataka nikupe kwanza hii taarifa. President William Ruto's landmark health cooperation framework with the US, reportedly valued at Kenya shillings 5 billion. 5 billion, weka kwa mabano, larger USD 1.7 billion, ambao ni kama 207 billion Kenya shillings. Figure reported has been abruptly halted by the High Court following a petition filed by the Consumer Federation of Kenya, COFEK. Hawa ndo watu ambao wanataka kusimamisha hii fedha isiingie. Ruto atawaua nyinyi. This judicial intervention immediately freezes a key plank of the administration's foreign policy and universal health coverage UHC agenda, effectively preventing the government from operationalizing the massive funds channeled directly from the US by passing traditional NGO intermediaries. Sikiliza, the court's decision is a significant legal and political setback, underscoring the legal hurdles facing major government agreements. The High Court ruling has reportedly triggered a wave of panic within government ranks. Sources indicate that President Ruto lost his temper over a simultaneous whistleblower leak related to the US health deal, adding to the legal crisis. This alleged outburst suggests a deep frustration not only with the judicial interference, but also with internal breaches that may have exposed sensitive details about the agreement or its implementation. The confluence of the court halt, a high-level leak has created an atmosphere of crisis around the presidency. Adding fuel to the fire is the reported Duale fumbling, suggesting that the handling of the deal's communication defense or the fallout from the whistleblower leak by the relevant cabinet secretary was severely mishandled. Tunaendelea. In a sensitive, high-value agreement that was meant to showcase the administration's strategic success, this alleged incompetence and subsequent leak have allowed opponents and civil society to seize the narrative. The political cost of the exposed internal chaos risks overshadowing the economic benefits of the US partnership. The High Court's move is the latest in a series of judicial setbacks for the Ruto administration, which has seen several flagship policies and appointments, including previous attempts at UHC reform, either suspended or quashed by the judiciary. COFEKS, that is COFEK's successful petition, highlights the willingness of the courts to scrutinize bilateral agreements and procedural governance. Until the full hearing is concluded, the billions of shillings meant for the health sector remain inaccessible, delaying Ruto's crucial universal health coverage targets and exposing the deal prolonged public and political scrutiny. The High Court injunction and the subsequent internal crisis threatened the integrity of the Ruto's administrations. America First, strategic alignment with the US. The deal was framed as a major win for national sovereignty, moving from aid to government to government funding. However, the legal challenge has forced a pause, giving critics ammunition to question the agreement's terms, transparency, and constitutionality. The entire fate of the multi-billion shillings health framework now rests on the outcome of the COFEK petition, testing the administration's ability to navigate legal and international political turbulence. Mi nakwambia hapa kitaumana, subirini muone. Lakini hii nakwambia mi, yani hii mi nakwambia bila hata chenga, bila hata kona kona nyingi. Yani hakuna kitu kinaweza ikazuia Ruto asipate hii pesa, whether koti inasema ama koti haisemi. Kama unakataa, niachie maoni yako hapa chini kwenye sehemu ya comments, na usisahau kusubscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.